Kijana iko pale, si mvuta sigara, anaishi pamoja na wavijana wenzake ambao ni marafiki zake wa karibu, lakini wavuta nini? Sigara. Siku si nyingi, huyu kijana naye anaanza kuvuta nini? Sigara. Si kwamba ni tamu, lakini ni kusudi aige marafiki za wanani, marafiki zake. Hata na mabinti na wamama na wanaume wengi ambao wanafanya udhinifu, wengi wanawaiga wengine, wanamchekelea, wewe mwanaume ambao hakai pamoja na wanaume wenzako, kuingia huko virabuni na kuchukua pia nani chupa moja pengine ya bia na mengineyo, utadhalilika wewe, hautakuwa mwanaume ambaye unastahili. Kwa sababu ya kuiga marafiki zake anafanya nini? Anakuwa mlevi. Umesikia neno hili? Kuna watu ambao wanaingia ndani ya mikutano, wanaburudishwa na neno la nani? La Mungu. Wanakosa vitu vitatu: wanakosa kutafakari, wanakosa kukesha, wanakosa maombi. Baadaye baraka zote ambazo wamepata ndani ya neno zinapotea bure, wanageuka kuwa wamaskini kiroho zaidi ya namna walivyokuja walipotoka huko mijini kwao. Tunaabudu na kuomba. Baba wa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, tunakushukuru pia tunakuhimidi. Ulinzi wako bora ulizilika juu yetu tangu tulipozaliwa mpaka sasa. Katika mipango yako ambayo haiwezi haribiwa na muovu, umekusudia ya kwamba siku ya leo tutaonekana mahali hapa kutoka katika eneo tofauti, na lile umelitekeleza na kulifanya. Uhimidiwe milele na milele. Tunakushukuru kwa namna ulivyoongoza wana na binti zako katika safari ndefu. Umetukinga na ajali ambazo zinawapata wasafiri. Umetufikisha hapa salama salamini. Tunakutolea asante na shukrani kwa maana ni wewe ambaye umetenda hayo. Uhimidiwe Baba. Tunapokusanyika hapa, tunakuomba utuondolee dhambi kupitia damu ya Kristo mwana wako iliyobubujika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili neno lako ambalo tutajifunza hapa lipate kukita mizizi ndani ya mioyo yetu, litukomboe, litufanye wana na binti zako ambao wanastahili, na siku moja Yesu Kristo atakapoonekana mawinguni, sote tumlaki, tupewe mataji ya uzima. Tunapokaribia kufungua maandiko matakatifu, uwe mwalimu na sisi tuwe wasikilizaji. Nguvu za giza tunazikemea katika jina la Yesu, ili Baba uonekane hapa na malaika wako ambao wanahusika na kutumikia wale ambao watarithi ufalme wako waonekane mahali hapa pia, wakapige doria, ili ulinzi wako utushiriki mpaka wakati tutakapotamatisha. Tuishukuru jina lako. Magonjwa tunayakemea kusudi Baba tuendelee kuonekana katika hali ya afya nzuri, tuendelee kulishukuru jina lako. Utaratibu wote tunauweka ndani ya mikono yako, mapenzi yako yafanyike, uwe na hoza kwa kila jambo. Ni hivi tunaomba tukiamini ya kwamba umesikia pia utatenda, kwa maana tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila jambo la kushukuru kwa mema na makuu ambayo Mungu ametutendea. Kiukweli tumepanga kama wanadamu, lakini kusudi mipango itimilike imetokana na mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana tumeonekana hapa. Bila shaka yeyote yule anaweza kusema jina la Mungu wetu lihimidiwe sana. Mimi kwa majina ni Ndegeya Danny, na somo ambalo tunajifunza kwa masaa kama na haya lina tangamano inayotuambia kuishi pamoja na Yesu. Tuko wote wandugu wapenzi, kuishi Pamoja na Yesu. Mwanadamu ana maisha marefu au mafupi hapa duniani, lakini ni safari moja tu ambayo mwanadamu anaipitia katika dunia hii. Katika yale maisha ambayo tunaishi hapa duniani, ikiwa haukufanya Yesu kuwa mwongozi na rafiki wa maisha yako, siku zote ambazo unaweza ishi hapa duniani zinaweza kuwa ni hasara kwako. Ndiyo maana somo letu linatuambia kuishi pamoja na nani? Na Yesu. Neno la Mungu limeahidi ya kwamba yule ambaye atakuwa na nia ya kuishi pamoja na Yesu naye kuwa mwana wa Mungu, Mungu hatamuacha. Ni ahadi ya Mungu. Tuko wote wandugu wapenzi, ni Waebrania sura ya 13 fungu lile la 5. Waebrania sura ile ya 13 na fungu lile la 5, kuna kile ambacho kimeandikwa hapo. Basi tutasoma tusikie neno la Mungu linatuambiaje. 13 fungu la 5 Waebrania. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Ikiwa wewe unajitahidi kuwa mwana wa Mungu, Mungu naye hatakupungukia pia hatakuacha. Amen. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kitabu cha Yohane sura ya 14, ndiyo sura ya 14 na fungu lake la 23 hadi 25. John 13 verse 23 up to 25. Wanasema ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Na Bwana Yesu asifiwe. Kuna dalili inayoonesha ya kwamba wewe unampenda Mungu au unampenda Yesu. Neno linasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda mimi atalishika neno langu. Dalili za kupenda Yesu ni kushika neno la nani? Lake. Hapa ni tofauti na kuimba, ijapokuwa kuimba navyo ni kipawa kizuri, na kuomba pengine na kuhubiri na kusikia, lakini hapa neno linasema, Yesu amesema ya kwamba mtu akimpenda Yesu, dalili zake ni kupenda neno lake. Lile neno ambalo Yesu amesema, utakuwa na moyo wa kulipenda. Kuna watu ambao hawapendi neno la Mungu, na wakati linafunzwa wanaotea, wengine wanaingia katika mambo ambayo sijui. Ikiwa pengine mwalimu anasoma Yohane, wewe uko katika Mwanzo, uko katika Ufunuo, si ndani ya Biblia, lakini fikra za mtu zinaenda pale ambapo anaziongoza. Dalili za kwamba unampenda Yesu ni kupenda lile neno lake. Ikiwa neno la Yesu linazungumzwa, mida zimepangwa, muda huu ni wa kujifunza, Maneno ya Yesu, ikiwa wewe katika tabia yako unampenda Yesu, utapenda neno la Yesu. Ile mida ambayo imepangwa utaiheshimu. Ikiwa pengine matangazo yametangazwa ya kwamba saa 11:30 tutakuwa tuko tayari hapa ili tujifunze neno la Yesu, ikiwa unampenda muda huo utauheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unapenda Yesu, utashika neno lake. Lile neno litakupendeza zaidi ya usingizi, zaidi ya chakula, zaidi ya kwenda bafuni, zaidi ya marafiki zako ambao pengine unaweza fanya mazungumzo nao kwa simu au kwa mazungumzo mengine. Ukipenda Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Bwana sifiwe. Tunajifunza neno ambalo linatuambia kuishi pamoja na nani? Kumbe kusudi Baba Yesu waje wakae kwako. Ni wakati gani? Ni wakati na wewe utapenda Yesu kwanza, baadaye na kulishika neno lake moyoni mwako. Unakuwa na huo mradi wa kupenda neno la Mungu, sio kulipenda kwa kinywa tu, bali kuliweka katika matendo. Yesu akija kukaa kwako itakuwaje katika maisha yako? Yesu akija kukaa kwako itakuwaje? Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohane, lile ambalo litatokea wakati Yesu atakuwa amekuja kukaa kwako. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3, tusome ndiyo ule mstari wake wa 3. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa maana Yesu amepata makao ndani mwako, utakuwa mtakatifu kama vile Yesu Kristo naye ni mtakatifu. Sasa utatakaswa na nini? Yohane sura ya 17, Yohane sura ya 17 na fungu lile ni la 17. Neno linasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Tuko wote wandugu wapenzi. Kwanza wewe umempenda Yesu, inaonekana wakati unalishika lile neno lake. Mungu na Yesu wanakuja wanakaa kwa nani? Kwako. Katika kukaa kwako kwao, maisha yako yatatakasika kama vile Yesu naye alivyo mtakatifu. Utatakaswa na nini? Utatakaswa na lile neno ambalo Yesu amesema. Litakutakasaje? Kuna vile ambavyo litakukataza na vile ambavyo litakuruhusu. Katika utiifu wako ndivyo utatakaswa na lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno linatutakasa kupitia njia hii. Waraka wa pili wa Timotheo sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa 16. Tuone neno linasemaje.
Waraka wa pili wa Timotheo sura ni ya 3 na fungu ni la 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Na Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno linapopata nafasi ndani ya mioyo yetu, kwa maana tunampenda Yesu, linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Watu wakiwa wakosaji, wana mwenendo mubaya, wana tabia mbaya, wakipata nafasi ya kuwa marafiki za Yesu na kukaa pamoja naye na kutomwachilia, neno linasema makosa yao yatakosolewa na lile neno. La pili, lile neno litawaonya, lile neno litawaongoza, pia neno litawaadibisha katika haki. Ndivyo ili mtu wa Mungu awe kamili. Mabinti watakamilika, vijana watakamilika, wanaume watakamilika, wanawake watakamilika, watoto watakamilika katika tabia nzuri, kwa maana wanaishi pamoja na nani? Na Yesu. Watamuiga. Waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 2 mstari wake wa 6 tunasoma neno hili: yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake. Somo letu linasema nini? Kuishi pamoja na Yesu. Yaani Yesu anakuwa jirani wako wa karibu, lakini pia anapata nafasi ndani ya moyo wako. Wewe unayesema ya kwamba yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake. So Yesu ni lazima akae ndani yetu nasi tukae ndani yake. Imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yaani Yesu atakuwa mfano wako. Yesu atakuwa mfano wako, kwa sababu unaishi pamoja na nani? Hapa duniani watu wana tabia za kuiga wengine. Kweli ongo? Watu wana tabia za kuiga wengine. Nizungumze habari za wanaume. Pengine mwanaume anatembea, anaona namna wanaume wengine wamevaa suruali, na mwanaume anasema ya kwamba suruali kama ile na mimi nitainunua pia, namna ameivaa na mimi nitafanya nini? Nitaivaa hivyo. Jacket ni hivyo, t-shirt ni hivyo na mengineyo. Watu wana tabia za kuwaiga wengine, hasa hasa wale ambao watu wanazoea kuishi pamoja nao, wanakuwa na tabia za kuwaiga. Hata kuna wale ambao wanaiga tabia mbaya za wengine, ndio hawa pale kabisa. Kijana iko pale, simvuta sigara, anaishi pamoja na wavijana wenzake ambao ni marafiki zake wa karibu, lakini wavuta nini? Sigara. Siku si nyingi, huyu kijana naye anaanza kuvuta nini? Sigara. Si kwamba ni tamu, lakini ni kusudi aige marafiki za wanani, marafiki zake. Hata na mabinti na wamama na wanaume wengi ambao wanafanya udhinifu, wengi wanawaiga wengine, kuiga wengine, wanachukua mfano wao. Kuna wanaume wengi ambao pengine hawangepata nafasi ya kuwa wakunywa pombe, lakini kwa sababu Wanaishi pamoja na wanaume wenzao ambao wanafanya kazi pamoja nao, wanalima pamoja nao, yani wanafanya kilimo pamoja nao, wanafanya biashara pamoja nao, maisha ya kawaida wanaifanya pamoja nao, lakini pia pengine ni wakunywa pombe kileo. Wanawaiga, wanamchekelea, wewe mwanaume ambao hakai pamoja na wanaume wenzako, kuingia huko vilabuni na kuchukua pia nani chupa moja pengine ya bia na mengineyo, utadhalilika wewe, hautakuwa mwanaume ambaye unastahili. Kwa sababu ya kuiga marafiki zake anafanya nini? Anakuwa mlevi. Yesu anataka yeyote yule ambaye anapenda aishi pamoja naye, naye amuige, kiasi kwamba neno la Mungu linatuambia ya kwamba kwa wale ambao waliishi pamoja na Yesu na kuchukua mfano kwake, kuna wakati walivyokuwa wakitambulika tu na hawajasema neno lolote, bali kwa muonekano wao wa nje inaonekana ya kwamba waliishi pamoja na nani? Waliishi pamoja na Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 4, sura mstari wake wa 13. Neno linasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohane na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yani kuishi pamoja na Yesu kuna kile ambacho kinagusa juu ya maisha yako. Unabadilika kwa sababu unamuiga nani? Unamuiga nani? Yesu, kwa sababu unaishi pamoja na nani? Naye. Kumbe wa kutafuta namna unavyoishi kimaisha kidesturi ni kuangalia hasa hasa wale marafiki zako, kusudi ujulikane vilivyo. Wa kujifunza tu habari za marafiki zako na wao watakutambua. Ikiwa na sisi Yesu ni rafiki wetu wa karibu, tunaishi pamoja naye, basi itajulikana katika tabia za nani? Kuna wakati mwingine watu wanapojifunza neno la Mungu wengine wanaanza kusinzia. Kweli uongo hapo? Lakini unapowapatia historia ya mambo yaliyopitika duniani na watu mabingwa ambao wamefanya mambo makuu ulimwenguni kwa sababu ya kupenda visa hivyo, hawatasinzia. Kwa sababu wanafanya nini? Wanavipenda. Asante sana. Tunavuka tunaingia kwenye kipengele kingine cha watu ambao waliotea tu wakapoteza Yesu. Walifanya nini? Wakapoteza nani? Na fundisho linatuambia kuishi pamoja nani? Kuishi pamoja na Yesu. Tunachukua kisa kidogo tu cha wale ambao waliotea kidogo, walikuwa wanaishi pamoja na Yesu kimaisha, baadaye wakaotea kidogo tu, Yesu akawapotea, wakapata hasara kubwa. Basi tutachukua kile kitabu cha Luka, sura yake ni ya 2, tunaanza na lile fungo la 42. Tuko wote wandugu wapenzi. Nukta ambayo tunaifikiri nasemaje?
Potea na unapoteza hiyo.
Wale ambao waliotea wakampoteza nani? Yesu. Na fundisho linatuambia kuishi pamoja na Yesu. Kumbe na wewe pengine unaweza kuwa una lengo la kuishi pamoja na Yesu, lakini unaotea kidogo tu, unampoteza nani? Basi tutasoma. Na alipopata umri wa miaka 12, Walipopanda kama ilivyo desturi ya siku kuu, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. I'm sorry. Na wazazi wake walikuwa hawana habari. Ni wazee ni wazazi hapo. Nao wakazani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamjui ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyeweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kisa kimesikika.
Ndiyo.
Huyu ni Yusufu na Maria na Mariamu hapo. Neno linatuambia ya kwamba walikwenda naye huko Yerusalemu. Wakati wa kurudia hawakujali kuona ya kwamba wako pamoja naye, bali wao walizani ya kwamba yumo ndani ya msafara wa watu uliokuwa ukirudia kutoka Yerusalemu ikiwa mbele. Nao wakaja nyuma huku wakijua ya kwamba Yesu yuko wapi. Limesikika? Kufika nyumbani wakakutana hayupo. Kutwa nzima wakimtafuta ndani ya majirani, marafiki, majamaa, hawakufanya nini? Hawakumpata. Huyu mtoto anapoteaje? Ikawaomba kurudi wapi? Yerusalemu. Siku ngapi? Tatu wakimtafuta. Walipomuona wakamkuta Yerusalemu, anakaa pamoja na waalimu wa huko na wa makuhani wako pale, akiwasikiza na kuwauliza maswali. Kamuuliza, mwanangu, imekuwaje kukutafuta siku ngapi? Tatu bila kukupata, na tuliwaza ya kwamba uko katika msafara. Yesu akawajibu akawaambia, je, hamjui ya kwamba inanipasa kukaa katika nyumba ya baba wa nani wangu? Wakashangaa, sasa imekuwaje? Mengine mumeyasikia, lakini kinachoonekana ni kwamba walimtafuta kwa huzuni, na huku walikuwa pamoja naye, lakini kuotea kwao wakampoteza. Wakamtafuta siku ngapi? Tatu kwa huzuni. Kwa bahati nzuri wakampata tena. Tuone maelezo ya maneno haya ndani ya kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 83. Wamezungumzaje kuhusu maneno haya ambayo tayari tumekwisha kuyasoma ndani ya kitabu hiki cha Luka 83? Ni fundisho la 8, the Passover visit, yani ni wakati ambapo walikuwa wameenda ndani ya Pasaka. If Joseph and Mary had stayed their mind upon God by meditation and prayer, they would have realized the sacredness of their trust and would not have lost sight of Jesus. Laiti Yusufu na Mariamu, fikra zao zingeendelea kuwa pamoja na Mungu katika mawazo na katika maombi, wangejua vizuri jambo takatifu ambalo wameweza kupewa ili waweze kuliweka. Yaani Yesu kama hazina takatifu ambao wao waliwekeshwa, walipewa ili waweze kumchunga. Wangekuwa na maombi, wangeendelea kuwa na uhusiano karibu na Mungu katika maombi na katika meditation, hawangempoteza Yesu. Tuko wote? Nani na nani?
Mariamu na Yusufu.
Na Mariamu na Yusufu. Wangeendelea kuwa karibu na Mungu katika hali ya kuomba, katika hali meditation. Nitatia Kiswahili gani wandugu wapenzi?
Tafakari.
Katika kutafakari hazina kubwa ya mbinguni ambayo wamekabidhiwa, wanaendelea kuwa karibu naye kwa kumchunga, kwa kuwa na uhusiano na Mungu, ya kwamba hawangepoteza nani? Hawangepoteza Yesu. By one day's neglect they lost the Savior, but it cost them 3 days of anxious search to find him. Kwa siku moja ya kutojali walimpoteza Mwokozi, ikawaomba siku 3 kwa kumtafuta. Siku moja ya nini?
Ya kutojali.
Basi tuko wote wandugu wapenzi, tunajifunza neno linalosema nini?
Kuishi pamoja na Yesu.
Kuishi pamoja na nani? Kuna wale ambao walikuwa na kutojali. Pengine na wewe unaweza kuwa umechukua safari ndefu ukija hapa kwa ajili ya kujifunza nini? Neno. Saa moja tu ya kutojali inasababisha unapoteza baraka zote ambazo Mungu alikuwa amekuandalia. Ni hasara. Ni hasara. Ndiyo, angalia nauli, angalia makazi pengine ambayo itaharibika kwa sababu hauendeshe biashara yako, makazi zako na vinginevyo. Tena na lile ambalo limekupeleka hautalifikia. Ndiyo maana kutojali siku moja iliwagharimu siku ngapi? Siku 3. Napenda nisome maneno yanayofuata. Wanasema ya kwamba so with us by idle talk, evil speaking or neglect of prayer, we may in one day lose the Savior's presence, and it may take many days of sorrowful search to find him and regain the peace that we have lost. Nasi pia kwa sababu ya mambo yasiyo na mwelekeo ambayo tunaweza kuzungumza, kusema maneno mabaya, kutojali maombi, nasi pia inaweza kusababisha kupoteza uwepo wa Yesu Kristo, na kusudi na baadaye tunamaliza siku nyingi za huzuni bila kumupata, kusudi tupate amani ambayo tumepoteza. Inatuomba gharama kubwa. Nasi natuomba hivi tumeingia ndani ya mikutano, tuwe na maombi ya moyoni, kimoyomoyo, maombi ya pamoja, maombi ya faragha, secret prayer, kusudi uhusiano wetu na Yesu usikatike. Faida zote ambazo Mungu ametuandalia, wandugu wapenzi, tuzipate katika maombi ya faragha, maombi pamoja na wengine, Lingine ambalo tutajilinda ni mambo ambayo ni mambo ya kusengenya, mambo ya ovyo, mambo ambayo haina mwelekeo, tuweze kujilinda. Siseme maneno hayo, kwa sababu tukiyasema malaika wa mbinguni watatukimbia, malaika wa giza watatushika, na baraka ambazo Mungu ametuandalia tutazipoteza. Mungu atuhurumie sana. Ninapoelekea hitimisho, neno linatuambia many attend religious services. Wengi wanaenda katika mikutano, mahali ambapo neno la Mungu linafunzwa, and are refreshed, wanaburudishwa, and comforted by the word of God.
Tiwa nguvu na neno la
Wanatiwa nguvu na neno la Mungu. But through neglect of meditation, watchfulness and prayer, they lose the blessing and find themselves more destitute than before they receive it. Yani, kupitia kutojali, kupitia kutowazia lile neno ambalo wamefunzwa au kutafakari lile neno ambalo wamefunzwa, ubarikiwe sana, kutokesha, kukosa maombi, wanapoteza baraka ambazo walikuwa wamezipata, wanakuwa wanyonge zaidi ya namna walivyokuja.
Tafakari.
Tuko wote wandugu wapenzi, umesikia neno hili? Kuna watu ambao wanaingia ndani ya mikutano, wanaburudishwa na neno la nani? La Mungu. Wanakosa vitu vingapi hapa?
Tatu nne.
Wanakosa vitu meditation,
Ujali.
watchfulness, prayer, ni vitu vitatu. Wanakosa kutafakari, wanakosa kukesha, wanakosa maombi. Baadaye baraka zote ambazo wamepata ndani ya neno zinapotea bure, wanageuka kuwa wamaskini kiroho zaidi ya namna walivyokuja walipotoka huko mijini kwao. Tuko wote? Kumbe kubarikiwa na neno kwako, na wewe una sehemu. Nami ambaye nitakuwa mwalimu, inaniomba niwe na uhusiano karibu na Mungu. Nijue ya kwamba neno ninalolisema silo langu bali ni la Mungu. Namna napenda neno litakase kusanyiko na mimi linitakase. Bwana asifiwe. Lakini pia na wewe ambao umekaa, fanya maombi ya kimoyo moyo mahali ambapo nakaa, endelesha kutafakari juu ya neno, endelea kukesha ndani mwako kusudi lile neno ambalo linanenwa liwe na nafasi ndani yako. Bwana sifiwe. Anaendelea kusema ya kwamba often they feel that God has dealt hard with them, kiasi kwamba wale watu wanatasema mara nyingi ya kwamba Mungu ndiye ambaye amewatendea mabaya. Sisi tumefundishwa lakini hatukufaidika. Inaonekana ya kwamba kosa hili ni la nani? Ni la Mungu. They do not see that the fault is their own. Yani hawaone ya kwamba kosa ni lao wenyewe. By separating themselves from Jesus, they have shut away the light of his presence. Yani kwa kutengana na Yesu kwao inasababisha nuru ya uwepo wa Yesu inakuwa mbali nao. Kwa kutengana na Yesu kwa wanani? Kwao. Wanatengana na Yesu wakati gani? Ni wakati ambapo haujali kile ambacho kimekuleta ndani ya mikutano. Haujali. Kutana baadhi ameenda huko, sio kufua nguo, kubafu, kununua sijue vitu gani huko mjini. Inaonekana ya kwamba watu wameingia katika mambo ya nini, ya utalii. Haujali lile ambalo limefanya nini, limekuleta.
Unapoteza baraka zote. Na faida ambazo ungefaidika nyumbani nazo zinafanya nini? Zinapotea. Ndio maana inatuomba kuishi pamoja na nani? Na Yesu, kusudi awe karibu nasi, akae ndani mwetu, neno lake lituburudishe, neno lake litujenge, ili siku moja katika eneo au mazingira ambamo tunaishi wajue ya kwamba neno limefanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ionekane ndani ya maisha ya kwamba lile neno ambalo tumejifunza limefanya kazi ndani. Maisha yako yamefanya nini? Yamebadilika. Majirani zako watoe ushuhuda, waseme kiukweli huyu mtu kuna kile ambacho neno limetenda ndani ya maisha yake. Basi twende kuhitimisho kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura yake ni ya 4. Ndiyo, tunaanza na mstari wa kwanza hadi 4. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mida ambayo pengine tumemtumikia shetani. Neno linasema muda imewadia. Tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali tuishi katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu wakati unaobaki inatupasa tufanye mapenzi ya Mungu. 3. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za urafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Yaani muda uliopita ulikuwa unatosha katika mambo yake. Kama hatukutosheka, kumbe hatutatosheka. 4. Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Yaani wale ambao walikuwa wanazoea kwamba tuna tabia mbaya, washangae wakiona hatuambatane nao tena katika mabaya na tabia mbaya, watutukane kwa maana tumebadilika. Na hapo tutakuwa tumepata baraka kwa Mungu. Mungu atuwezeshe katika jina la Yesu.